Kazi, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, nami nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, naomba nitumie fursa hii kukukaribisha katika mahafali haya ambayo ni ya tatu tangu chuo chetu cha uhasibu Arusha kusaini mkataba wa ushirikiano wa kijeshi na Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Ushirikiano pamoja na Jeshi la Wananchi wa Tanzania tarehe 20 Novemba mwaka 2015. Baada ya kusaini mkataba huu, tulizindua rasmi kuanza kutoa shahada ya sayansi ya kijeshi mwaka 2017, na hivyo mwaka jana mwaka 2021 tulifanikiwa kutoa wahitimu 61 katika shahada ya sayansi ya kijeshi, na mwaka huu tuna wahitimu 109 kama ilivyotoka kuelezwa muda mfupi uliopita, ambapo wanaume ni 88 pamoja na wanawake 21. Mheshimiwa Rais, napenda kuwapongeza Jeshi la Wananchi wa Tanzania kwa kukiamini chuo cha uhasibu na kushirikiana nacho kwa kipindi chote cha miaka 7, na ushirikiano huu umekuwa wa kipekee na umeanza kuzaa matunda kama hivi tulivyoshuhudia leo. Mheshimiwa Rais, kwa kuwa maelezo ya kina yameshatolewa na mkuu wa chuo, naomba nisitumie muda kwenye kuyarudia, niseme tu mambo mawili kabla sijakukaribisha. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Rais, nitumie fursa hii kukupongeza sana sana kwa kazi nzuri unayoifanyia Tanzania. Jambo hili limesemwa na wasanii wetu, lakini nimeona na mimi nilikoleze. Moja, kwa jinsi ambavyo unajali kazi ya vyombo vya ulinzi na usalama. Mheshimiwa Rais, pia inapita kwenye changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi ambayo yamesababisha matatizo yakiwemo ya ukame, yakiwemo ya uhaba wa maji, chakula, nishati, lakini uliyaona mapema sana. Wakati tu uliponiapisha uliniambia unaona mbele kwamba tutakuwepo na msukosuko wa masuala ya upungufu wa nishati, na hii ulisema itatokana na kuongezeka kwa vijiji ambavyo vimeunganishwa kupata umeme, na ukasema bajeti zinazokuja zote tuongeze nguvu kwenye uzalishaji wa umeme, lakini pia na grid stabilization kwenye grid yetu ya taifa. Na jambo hilo lilianza tangu bajeti zilizopita na kazi hiyo inaendelea. Mheshimiwa Rais, ulisema pia kutokana na mabadiliko ya tabia nchi unaona mbele tukipata shida ya masuala ya maji, ukaagiza mitambo ya kuchimba mabwawa, kila ukanda una mitambo yake. Uliagiza mitambo mitano ya kuchimba mabwawa ambayo itakaa kila upande wa nchi yetu, mitambo ya kupima maji pamoja na mitambo ya kuchimba maji, kila mkoa na mtambo wake. Haya yote ulikuwa unafuasii matatizo haya yanayojitokeza. Lakini kuhusu uhaba wa chakula ambao uliufuasii kutokana na ukame, ukasema tuache kutegemea mvua peke yake katika kulima. Ukasema bajeti zinazokuja zielekee kwenye irrigation schemes, kwenye mashamba ya umwagiliaji, na bajeti iliyopita uliongeza bajeti ya kilimo kwa zaidi ya mara tatu na kuwa na bajeti kubwa kihistoria tangu nchi yetu ipate uhuru. Nikupongeze sana. Hayo yote ilikuwa ni kutafuta majawabu ya matatizo ya wananchi yanayotokana na misukosuko ya kiuchumi, lakini na mabadiliko ya tabia nchi. Nitoe rai kwa wale mabingwa wote wa kuwaorodheshea Watanzania matatizo, wabadili mtazamo. Badala ya kuwaorodheshea Watanzania matatizo, badala ya kuonesha ubingwa katika kuorodhesha matatizo, wajikite kufuatilia hatua zinazochukuliwa, ili wakiona hazitoshi tujadiliane kuhusu hatua zinazochukuliwa badala ya kuonesha ubingwa kuwaorodheshea Watanzania matatizo. Kwa sababu kwa kuwaorodheshea kuna wakati wanaorodhesha matatizo ambayo tayari serikali yako Mheshimiwa Rais imeshachukua hatua, wao wanayaonesha wakati yanatokea, kumbe wewe uliyaona kabla hayajatokea na ukachukua hatua. Nikupongeze sana, songa mbele, endelea na moyo huo huo, Mungu atakulipa na Watanzania wanaona jitihada unazozichukua. Naomba nikuhakikishie kwamba Wizara ya Fedha na Mipango itaendelea kusimama na kusimamia imara sera zote za kiuchumi na kusimamia taasisi zake ambazo zinakusaidia katika kutekeleza majukumu haya, ikiwemo chuo chetu cha uhasibu ambacho kimetekeleza jukumu hili la leo. Naomba nimalizie kwa kushukuru kutenga muda ili kuwa nasi katika tukio hili muhimu la kihistoria kwa nchi yetu. Na baada ya kusema hayo machache, naomba sasa nitumie nafasi hii kukukaribisha ili kuweza kutoa zawadi kwa wahitimu waliofanya vizuri zaidi na baadaye kutunuku shahada ya sayansi ya kijeshi ya chuo cha uhasibu Arusha kwa ushirikiano wa chuo cha mafunzo ya kijeshi. Mheshimiwa Rais, karibu sana. Asante kwa kunipa fursa hii.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, tukio linalofuata hivi sasa ni kutoa zawadi kwa wahitimu waliofanya vizuri zaidi na kutunuku shahada ya sayansi ya kijeshi kwa wahitimu. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, mhitimu aliyefanya vizuri zaidi kwa miaka yote mitatu ni Luteni Usu Jafet Bazieli Mshana. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, mhitimu aliyefanya vizuri zaidi kwa upande wa wanawake kwa miaka yote mitatu ni Luteni Usu Catherine Deodat Pastori. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, na huo ndio mwisho wa kutoa zawadi. Punde tutakuomba utunuku shahada ya sayansi ya kijeshi kwa wahitimu.